Basi anza sasa. Jamani, tumsifu Yesu Kristo. Leo nataka niwashirikishe juu ya fundisho hili kama wafuasi wa Yesu Kristo na watoto wa Mama Bikira Maria. Unahitaji kujua tatizo kubwa sasa hivi ilivyo duniani ni kutokujua faida ya kuwa na Mama Bikira Maria ndani ya maisha yako ya kila siku. Tatizo tunalotaka kujua sasa hivi ni kutokujua Yesu ni nani, uhusiano wa Yesu na Maria ukoje, Roho Mtakatifu ni nani, uhusiano wa Roho Mtakatifu na Maria ukoje, na Mungu ni nani, uhusiano kati ya Mungu na Mama Maria ukoje. Sasa watu tunatenganisha sana mambo haya. Kumbe Mungu ni mmoja tu, ana nafsi tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Sasa kama nafsi tatu hizi ziliamua kuja duniani katika nafsi moja ya Mungu mtu ambaye alichukua mwili tumboni mwa Bikira Maria. Kwa hiyo sasa akawa mwanadamu. Kwa hiyo sasa akachukua mateso yetu, akafa msalabani kwa ajili yetu sisi. Ndiye alileta habari ya ukombozi sisi. Sasa unapotaka kuwa Mkristo wa kweli, unahitaji kutofautisha au kuelewa tofauti iliyopo kati ya wewe Mkatoliki na tofauti iliyopo kati ya wewe na mtu ambaye sio Mkatoliki. Sasa leo nataka niwashirikishe wazo hili la kusema hivi: unapomsikiliza Yesu, unapomwangalia Yesu, mara moja uweze kumwona Mama Bikira Maria ndani ya Yesu. Sasa ili kuelewa hilo sasa, watu wengi tunapenda sana kumpenda Yesu, kumhubiri Yesu, kumwangalia Yesu, kumzungumza Yesu, kumtumia Yesu kwa mtindo wote ule, lakini tunashindwa kumuona nafsi ya Maria ndani ya Yesu. Hebu tusikize maandiko matakatifu alafu tuige haya maneno. Naomba tusomee kidogo Injili ya Luka sura ya 11 aya ya 27 mpaka 28. Sasa kidogo makini tusikilize hapo.
Alipokuwa akisema hayo, mwanamke mmoja katika lile kundi la watu akasema kwa sauti kubwa, "Heri mwanamke aliyekuzaa na kukunyonyesha." Lakini Yesu akasema, "Lakini heri zaidi wale wanaolisikia neno la Mungu na kulishika." Neno la Bwana.
Sifa kwako e Kristo. Wapenzi, mmesikia hilo. Wakati Yesu anahubiri umati wa watu habari ya ukombozi, habari ya toba, yule mama amekaa anamwangalia, kichomwingia kwenye akili yake, aliona nafsi ya Maria mara moja, na akasema kwa sauti, heri ya mwanamke aliyokuzaa na maziwa ulionyonya. Maana yake ni nini? Kwamba yani huwezi kumuona Yesu ukamjua Yesu bila kumjua Mama Maria. Kwa hiyo huyu mama amejazwa Roho wa Mungu, amejazwa uwezo, akasema kwa sauti, heri ya maziwa ulionyonya na tumbo lililokuzaa. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wapenzi kwamba unaposali, unapomwangalia Yesu, unaposoma maandiko matakatifu, unapoabudu Ekaristi Takatifu, unapokwenda kukomunika, uone nafsi ya Maria mle ndani. Umwangalie Yesu, umuone Maria mle ndani, kwamba kumbe bila Maria huyu Yesu asingekuwepo. Tumsifu Yesu Kristo. Bila Maria kusema ndiyo kwa Mungu, maki Yesu asingepatikana. Kwa chochote ambacho unachokiona wewe Chochote ambacho unachokisikia wewe kwa Yesu, uione nafsi ya Maria ndani yake. Kumbe Yesu na Maria hawagawanyiki hata siku moja, hawagawanyiki. Mtakatifu Louis Montfort anasema hivi kwamba kumtenganisha Yesu na Maria ni ngumu, rahisi zaidi kutenganisha jua na mwanga, au kutenganisha joto na moto ni rahisi zaidi kuliko kutenganisha Yesu na Maria. Kwa hiyo ukiweza kupata maono hayo, kumuona Maria ndani ya Yesu, tayari Yesu na yeye anamuona Maria ndani ya wewe. Narudia kusema tena kwamba ukiweza kumuona Yesu, yani ukimuona Maria ndani ya Yesu, Maria na yeye anamuona Yesu na yeye anamuona Maria ndani ya wewe. Hivyo basi, na basi kwa sababu Yesu amemwona Maria ndani ya wewe, na Maria anamwona Yesu ndani ya wewe. Kwa hiyo kutokana hilo sasa, Yesu kumpenda Maria sana kuliko kiumbe chochote duniani, kwa sababu Yesu anamuona ndani Maria ndani ya wewe, maana yake atakupenda wewe kama anavyompenda mama yake. Na Maria akimuona Yesu ndani ya wewe, maana yake Maria na yeye atakupenda wewe kama anavyompenda mama yake. Kwa tunapokuwa Wakristo, naomba hizi nafsi mbili, yani Maria na mtoto wake, tusiwatenganishe, sababu wenyewe hawatengani. Sasa watu wengi sana wanafundisha habari hizo, oh, Maria mnamzidisha mno, Maria ni mtu kawaida. So, si kweli. Naomba wana Rozari Hai mchukue jukumu la kumuona Maria ndani ya Yesu. Huyo mama kwa sauti kubwa akasema, heri ya tumbo lililokuzaa na maziwa ulionyonya. Baada ya Yesu anahubiri, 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 anahubiri kuhusu wokovu. Huyo mama yeye hakuona kitu kingine. Alimuona Maria ndani ya nani? Ndani ya Yesu. Ukiweza kufanya hivyo, unaona Yesu anajibu anasema, ana heri yule aliyesikia neno la Mungu na kufanya nini? Na kulishika. Maana wewe unakuwa na heri. Mama Maria ndio mtu wa kwanza wa kulipokea neno la Mungu na kulishika, Mama Maria. Kwa hiyo akisema ana heri, maana yake wewe anamuona Maria ndani ya wewe, kwamba katika watu walioshika neno langu mimi, neno la Mungu ni Mama Maria. Kwa hiyo anamuona mama nini? Anakuona wewe ndani ya Maria. Anapokuona wewe ndani ya Maria, maana yake anakupenda kama anavyompenda mama yake. Na Maria anakuona, amuona Yesu ndani ya wewe, maana yake anakupenda wewe kama anavyompenda mama yake. Kwa hiyo naomba mjihadhari sana. Sasa ni namna gani unakuwa unamuona Yesu, unamuona Maria ndani ya Yesu? Kwa kusali rozari, kwa kuvaa skapulario. Ukivaa skapulario, maana yake umejiweka wakfu kwa Maria. Kwa hiyo Yesu anamuona Maria ndani ya wewe, sababu umekuwa umejiweka wakfu, umekuwa mtoto wa nani? Wa Maria. Kwa hiyo atakupenda kama anavyompenda mama yake. Atakusikiliza kama anavyomsikiliza mama yake. Ndio maana pale harusi ya Kana alisema hawana divai. Yesu hakujibu kitu, akafanya muujiza. Kwa hiyo wewe, yaani wewe akimuona Maria ndani ya wewe, atakupenda kama anavyompenda mama yake, atakusikiliza kama anavyosikiliza mama yake. Kwa chochote utakachoongea wewe kwa Yesu, maana utakipata, maana anakupenda sababu ndani yako wewe yuko nani? Anamuona mama yake Maria. Kwa hiyo tunaposali hili fumbo hili la Mungu, hii siri ya Mungu, tusitenganishe. Kwa hiyo tukazane. Nimalizia kusema unaposali rozari kwa Maria, kwa Yesu, unaposema Yesu maana yake umetamka Maria. Unaposema Maria maana yake umetamka Yesu. Kwa hiyo hawa watu hawatenganishwi. Kwa tuone kwamba hatuzidi sisi kumwabudu, kumheshimu Maria. Sisi hatuzidishi, hapana.
Hatuzidishi. Isipokuwa yeye ndio aliyomzidisha kumfanya mama yake. Ndio aliyomzidisha. Ni nani mwanadamu anaweza kumfanya Bikira Maria kuwa mama wa Mungu? Hayupo. Kwa hiyo niwaombe leo niwashirikishe hilo kwamba wakati wowote unapoangalia msalaba umwone Maria ndani ya msalaba. Unaposali rozari umwone Yesu ndani ya rozari. Unaenda kukomunika Ekaristi Takatifu umwone Maria ndani ya Ekaristi Takatifu. Unaposali njia ya msalaba umwone Maria ndani ya njia ya msalaba. Chochote unachokifanya kwa Yesu, chochote unachofanya kwa Yesu, kwa ibada, kwa heshima, jambo la kuabudu, chochote kile, umwone Maria ndani ya nafsi ya Yesu. Yesu atamuona Maria ndani ya nafsi ya wewe. Na Yesu atakupenda wewe kwa sababu anamuona Maria mama yake. Maria mama yake atakupenda wewe kwa sababu anaiona nafsi ya Yesu ndani mwako. Baada ya kusema hayo, nataka niwashirikishe hilo. Basi Mungu azidi kuwapenda na kuwaongoza na kutambua hilo. Kwa hiyo kama kwa mnafungua hii clip yetu ya channel inaitwa Ursula Haule, kama ufungua, kama wewe ni mara kwanza huja kuifungua hiyo, basi utakuta neno la subscribe, unabonyeza pale, utakuwa unapata maneno kila siku nayeweka juu ya ukuu wa Mama Bikira Maria na heshima zake na uwepo wake na uhusiano kati ya Yesu na Maria ukoje. Tumsifu Yesu Kristo. Asante sana.